Twende kwa Yesu, twende twende. Welcome, karibu sana. Leo tunataka tuchangie neno la Mungu. Haleluya! Leo tunataka tuchangie neno la Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote na wakaribisha nyote wapendwa. Tunaenda kuchangia neno la Mungu na nina imani kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja. Haleluya. Nataka tuimbe nyimbo za vitabu kwa muda mfupi, alafu tutaomba, alafu tutasoma neno na imani kwamba tutabarikiwa. Karibu sana mami Nina, ninakuona. Karibu sana mama, tunachangia neno leo na imani kwamba Mungu atatubariki. Naomba muweze kushare ili watu wote wapate ujumbe kwamba leo muda kama na huu tuko live na tuko tayari kusikia kile ambacho Mungu ametuandalia kwa siku ya leo. Haleluya. Mm. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa sema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia na kumtii njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zikuitapo, ewe kijana njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Haleluya! Nyimbo ambayo tunamaliza kuiimba ni Tenzi za Rohoni, nyimbo ya 38. Tunaendelea na kuimba alafu tutajifunza neno. Nawakaribisha nyote ambao mko pamoja nami na imani kwamba leo tutabarikiwa sote kwa pamoja. I'm very excited for today. I can't wait to hear what the Lord has prepared for me and you. And I hope you're going to be blessed as I am going to be blessed. Tutaimba nyimbo ya 40, Tenzi za Rohoni. Mm. Mm. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mutini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, ni munyonge kweli.
Umenipa nguvu, ulivyonisafitaka ni utimilivu. Nimesogea mutini pako, ni unisafi kwa damu ya kwangikwa kwako. Yesu hunijuvya mapenzi, imani, tumaini, amani, radhi hapa na mbinguni. Nimesogea mutini pako, unisafi kwa damu ya kwangikwa kwako, huipa imara kazi yake ndani, huongezeka neema, ashindwe shetani. Nimesogea mutini pako, unisafi kwa damu ya kwangikwa kwako, huishuhudia mioyo ya imani ya kuzipata ahadi wakimuamini, napata wokovu, wema na neema kwako Bwana nina nguvu na haki daima. Nimesogea mutini pako, unisafi kwa damu ya kwangikwa kwako. Haleluya! Nyimbo za vitabu zinanibariki sana mno. Sina maneno mazuri, maneno ya kufariji, maneno ya kukusaidia kama unafika wakati wa kuomba, yanakutia nguvu, maneno yanakuweka nguvu na unakuwa mnyenyekevu na kusogea mbele ya kiti cha enzi. Tutaimba nyingine moja tu alafu tutaomba alafu tusikie neno. Kwa hiyo wale ambao mnaweza kushare, mshare, na wengine kama mnaweza kulike, mlike ili watu wengine waweze kujua kama tuko live na waweze kujiunga pamoja na sisi na tuweze kubarikiwa sote kwa pamoja. Haleluya. Tunataka tuimbe wokovu. Nataka tuimbe wokovu, nyimbo ya 110 na 115, 115. Tunataka tuimbe nyimbo ya 115, wokovu. Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote. Malaika waliimba, wachunga wakasikia. Tunafurahi kujua pendo la Mungu ni kubwa, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, kwako uliye mbali. Pendo la Mungu ni kubwa, anakuhurumia. Ukiende kisima kinachotoka Goligota, utaupata uzima.
Katika pendo la Mungu, pendo kuu, pendo kuu, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, latufikisha mbingu. Pendo la Mungu ni kubwa, tutafurahi sana. Huko hakuna jaribu wala ugonjwa na kufa. Tumeokoka sababu pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, latufikisha mbingu. Pendo la Mungu ni kubwa, tutafurahi sana. Huko hakuna jaribu wala ugonjwa na kufa. Tumeokoka sababu pendo la Mungu ni kubwa, pendo kuu, pendo kuu, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, pendo kuu, pendo kuu, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa. Asante Yesu kwa upendo wako, asante kwa huruma zako. Isingelikuwa upendo wako Bwana, sijui tungekuwa wapi sisi wanadamu. Isingelikuwa upendo wako Masia, sijui hata tungeitwa wakina nani. Lakini kwa sababu ya upendo wako tuna ujasiri. Kwa sababu ya upendo wako bado tunaishi. Kwa sababu ya upendo wako unatuhurumia kila itwapo leo, maana dhambi zetu ni nyingi sana. Lakini kwa sababu wewe ni mwema, unatulinda na kutujalia neema kila itwapo leo. Muda huu Bwana, tunaenda kuongea neno lako, neno linaloleta uzima, neno linaloleta nguvu ndani ya mifupa yetu. Tunaenda kusikia kile ambacho umetuandalia siku ya leo. Bwana, tunakuomba ukaonekane. Bwana, tunakuomba ukatende miujiza na maajabu. Ishara zako zifanyike katika wakati kama na huu. Tubarikiwe kupitia jina lako. Mioyo yetu igeuze Bwana kukupenda wewe kupitia neno hili ambalo unaenda kuongea na sisi siku ya leo. Jina lako lipewe sifa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristu wa Nazareti, na matumaini kwamba nyinyi wote mko salama, mko wazima wa afya kabisa. Hata na mimi ni mzima wa afya. Mimi ninamshukuru Mungu na familia yangu tuko salama. Unajua kuna watu wengine tunachukulia kama ni jambo la kawaida kulala na kuamka, lakini tunasahau kwamba kuna wengine tayari wameshamaliza, yaani safari yao imeisha, hakuna matumaini tena, hawapo tena kabisa. Lakini sisi tuko hai, tuna kila sababu ya kumwabudu na kumheshimu Mwenyezi Mungu, tuna kila sababu ya kumrudishia utukufu. Haleluya! Tunaenda kuongea siku ya leo. Niko na ujumbe ambao nina imani kwamba utakubariki kama vile ambavyo hata na mimi naona utanibariki. Sijui kama mnanisikia vizuri, sauti yangu iko vizuri. Tunapoenda kusoma neno, naomba nyinyi wote muweze kuchukua Biblia zenu tuweze kusoma neno kwa pamoja. Haleluya. Tuweze kusoma neno kwa pamoja ili tubarikiwe sisi wote kwa pamoja. Unajua si Ni neema kubwa sana kupata kibali cha kuweza kusikia neno la Mungu, maana sio kila mtu anaweza kujisikia leo nataka nisikie neno la Mungu. Mtu anakuwa na mambo mengi, lakini kwa vile umekuwa, asante sana mama kwa kujibu, asante sana, asante sana kwa vile mnanisikia. Ya, kama vile nimesema, unajua tunashikiliwa na vitu vingi na shetani anatupiganisha kila kona ili aweze kutuondoa katika mapenzi ya Mungu. Lakini tunapomuomba Mungu na tunapomtafuta Mungu, hiyo ina maana kwamba Mungu amehusika katika hilo jambo. Mungu amehusika ili uweze kuwa na ile hata ile njaa wala kiu ya kutafuta uso wa Mungu. Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo usichukulie kawaida, usichukulie kawaida mpendwa. Kwa hiyo tunaenda kusoma neno, naomba mlike ili ujumbe uweze kuwafikia watu wengi, maana ujumbe wa leo utatubariki sisi wote kabisa bila shaka. Tunaenda kusoma neno katika kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi, tunaenda kusoma neno katika kitabu cha Warumi. Warumi sura yake Warumi sura yake ya 8 mstari wa 14. Kwa hiyo tutafuatana sisi wote kwa pamoja. Haleluya. Sisi wote tutafuatana. Leo neno ambalo tunaenda kujifunza ni kuhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu watu wengi tunasema kwamba tunamjua Mungu na tunamheshimu Mungu na tunaongozwa na nguvu za Mungu, lakini sio wote tunaongozwa na Roho wa Mungu, maana kuna roho mbili, kuna Roho wa Mungu na kuna roho wa Shetani. Kwa hiyo lazima tujue kama tunaongozwa na Roho wa Mungu wala roho wa Shetani. Haleluya. Haleluya. Tunaomba tufuatane. Warumi sura yake ya 8 mstari wa 14. Tutasoma kwa jina la Yesu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Ni neno fupi sana. Ni neno fupi sana lakini lina maana kubwa. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kama wewe hauongozwi na Roho wa Mungu, basi wewe sio mwana wa Mungu. Sijui kama hapo tunaelewana. Yaani kama wewe unaitwa mtoto wa Mungu, lazima uongozwe na Roho wa Mungu. Kama hauongozwi na Roho wa Mungu, kamwe hauwezi kuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu, yule ndiye anayejua yale ambayo Mungu anafikiria. Yule ndiye ambaye anaelewa yale Mungu anayasema juu ya maisha yake. Yule ndiye ambaye anajua yale ambayo yako kwenye roho ya Mungu. Yule ndiye ambaye anaelewa. Lakini mtu ambaye haongozwi na Roho wa Mungu kamwe hawezi kujua mapenzi ya Mungu, na kama haufanyi mapenzi ya Mungu kamwe hauwezi kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuongozwa na Roho wa Mungu, hiyo ndiyo ishara ya kuonyesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anaongozwa namna gani? Wala ishara zake ziko namna gani? Mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu tunamjua namna gani? Katika matendo yake tunaweza kujua huyu mtu anaongozwa na Roho wa Mungu wala haongozwi na Roho wa Mungu. Kupitia yale anayoyafanya tunaweza kuelewa huyu anaongozwa na Roho wa Mungu, huyu haongozwi na Roho wa Mungu, kulingana na kazi zake anazozifanya. Tumesoma hapa. Roho wa Mungu ndiye anathibitisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anathibitisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo kama hauna Roho wa Mungu ndani yako, kamwe hauwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Kamwe hauwezi kufanya vile ambavyo Mungu anavihitaji. Kamwe hauwezi kufanya yale ambayo Mungu anayataka juu yako, kwa sababu Yeye ndiye anayejua kile ambacho kiko kwenye moyo wa Mwenyezi Mungu, ndiye anayekijua. Kwa hiyo kama hauwezi kuongozwa na Roho wa Mungu, inakuwa vigumu sana wewe kujua yale ambayo Mungu anayahitaji juu ya maisha yako. Tunajua mtumishi wa Mungu Petro. Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, alikuwa ni mtume na ni mtu ambaye ametembea na Yesu muda mrefu. Ametembea naye, amekuwa naye muda mrefu sana, lakini ilifika wakati walipokuja ili waweze kufanya nini? Kumuua Yesu, kuja kumshika. Hicho kipindi ilipofika, samahani, ilipofika Yesu akakamatwa, akashikwa. Sasa kwa sababu Petro alikuwa ni mtu mwenye uoga sana, akafanya nini? Akachukua kisu, alikuwa na kisu, niseme kisu, akajaribu kupigana. Kupigana na nani? Kupigana na wale ambao waliokuja kumshika Yesu. Yesu akasema hapana Petro, hii hauwezi kuchukulia katika hali ya mwili. Na walipomshika Yesu wakambeba, Petro alivyoona jinsi mambo yalivyo akaogopa. Tujue kwamba hicho kipindi alikuwa hana roho wa Mungu, alikuwa hana Roho Mtakatifu ndani yake, kwa sababu Yesu alikuwa pamoja nao. Kwa hiyo hakukuwa na roho wa Mungu. Kwa hiyo ilipofika Petro wakaenda akawa anamfuata Yesu mahali walipokuwa wanampeleka, wanamshitaki, wanafanya nini, alikuwa anamfuata. Sasa ikafika wakati wakasema sasa wewe mbona unafanana ulikuwa na Yesu? Hata kutembea kwako unafanana ulikuwa na Yesu. Petro akakana akasema hapana, mimi simjui. Mimi simjui huyo Bwana, mimi simtambui, simjui kabisa, kwa sababu ya woga. Akaogopa, akahofu. Lakini ilipofika wakati Yesu alipaa juu mbinguni, akawaambia mwende Yerusalemu, mwende Yerusalemu, msubiri Roho wa Mungu, nitawaagizia Roho Mtakatifu atakayefanya nini? Atakayewaongoza nyinyi. Walipoenda kule, walipojazwa na Roho wa Mungu, kumbuka kwamba Petro alikuwa akimkana Yesu kwa sababu ya oga. Si kwamba alikuwa hampendi Yesu, alikuwa anampenda Yesu. Petro alikuwa anampenda Yesu sana tu, lakini kwa sababu alikuwa na hofu kwamba wanaweza wakamtendea mabaya, akasema mimi Yesu simjui kabisa, mimi simtambui, simjui kabisa, simjui. Lakini walipoenda Yerusalemu, akajazwa na Roho wa Mungu, wakajaa Roho Mtakatifu. Walipotoka kwenye hicho chumba wakatoka nje, wakaanza kuongea kwa lugha. Watu wakasema, mbona watu wanaongea kama vile wamekunywa pombe asubuhi hii? Petro akasema hapana, yule mliyemsulubisha msalabani, yule mliyemzika, yule mwalimu wetu ndiye ambaye anasababisha haya yote yanatutokea. Yule mliyemuua na siku ya tatu akafufuka ndiye ambaye amefanya haya. Yeye ndiyo chanzo cha mambo haya kutokea. Kwa sababu alijua, alijazwa Roho wa Mungu, akaweza kuwa jasiri, akasema mimi nitasema ukweli. Yule Yesu mliyemuua, yule Yesu mliyemsulubisha, yule Yesu mliyemuua bila hatia ndiye anatusaidia kufanya mambo haya. Ina maana kwamba unapojazwa na Roho Mtakatifu kuna dalili. Unapokuwa na Roho wa Mungu kuna dalili. Kwanza, hauwezi kuwa muoga wakati wewe umejaa Roho Mtakatifu. Hauwezi kusikia haya kumuongelea Yesu kama wewe umejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu unaamini kile ambacho anakifanya na unajivunia kuwa na yule Roho, kwa sababu unajua kazi ambazo Roho anazifanya. Lakini kama hujajazwa Roho wa Mungu ndani yako, inakuwa vigumu sana kujivunia Yesu, inakuwa vigumu sana kujivunia wokovu, kwa sababu haujaelewa nguvu za Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, hauwezi kuwa na woga. Hauwezi kuwa mtu wa hofu kila siku. Hauwezi kuwa mtu wa hofu hofu kila wakati. Unakuwa mtu jasiri. Unakuwa mtu jasiri sana. Kwa hiyo unapoongozwa na Roho wa Mungu kuna dalili.
Hata mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu kuna wakati anapungukiwa. Unasema hapa, hata kama hapa niko najifariji, hapa kabisa nimepoteza mwelekeo, kwa sababu vile vitu nilivyokuwa sivipendi, mbona ninaanza kuvipenda sasa? Vile vitu ambavyo nilikuwa sivitamani, mbona ninaanza kuvitamani? Nimepoteza mwelekeo. Unajua Biblia ni kama kioo cha kujiangalia. Unaangalia gisi maisha yako yalivyo. Unaangalia, hapa hapako sawa, hapa hapako sawa. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu anakukagua, anakuangalia vizuri, anasema hapa, hapa umepoteza mwelekeo, hapa umekosea, fanya hivi, fanya vile, unarekebisha. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni mwalimu. Roho wa Mungu anatufundisha yale ambayo hatuwezi kuyafanya katika hali ya kawaida. Tunapokuwa na Roho Mungu, tunapokuwa na Roho wa Mungu, samahani, Roho wa Mungu anatupa ujasiri wa kufanya vile vitu ambavyo hatuviwezi katika hali ya kawaida. Na kitu kingine ambacho naweza kukisema, kitu ambacho sisi Wakristo wengi hatukielewi, sisi ni roho. Maana kama vile nimesema jana, tangu mwanzo, tangu hata kabla Yeremia hajazaliwa, neno la Mungu linasema kwamba alimchagua awe nabii wake. Ina maana kwamba sisi ni roho. Huu mwili unapotea. Tunapokufa huu mwili haufai kitu, lakini ile roho ambayo Mungu ameiweka ndani ya huyu mwili ndio ile siku ya hukumu ndio itakayosimama ya kupata hukumu. Ina maana kwamba sisi uhalisia wetu ni roho. Kwa hiyo unapokuwa kwenye identity yako, unapoelewa wewe ni nani, unajua sehemu yako, unaelewa kwamba mimi ni roho hapa duniani, niko katika safari, mimi ninapita tu. Huyu mwili tu ni chombo ambacho kinanisaidia ili niweze kudhihirika katika ulimwengu huu ambayo tunaishi kwa sasa. Kwa hiyo unapokuwa na Roho wa Mungu ndani yako, ina maana kwamba unaongozwa na Roho na unakuwa unaishi uhalisia wako, kwa sababu unapoongozwa na mwili, huyu mwili kamwe hauwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Kama vile labda unakuwa kwenye maombi, kuna wakati mwingine unakuta mtu yuko kwenye maombi, lakini mawazo mabaya tu yanatokea, yanakuja, unaanza kuwaza mawazo ambayo haukupangilia kuyawaza. Lakini kwa sababu kipindi Yesu alikufa msalabani, alifilia roho zetu, alifia kwa sababu ya roho zetu. Huyo mwili hauokoki. Huyo mwili hauokoki. Maana ninachotaka kukisema ni kwamba huyu mwili unapigana vita mpaka unatoweka duniani. Huyu mwili unapigana kila siku mpaka siku utatoweka duniani, kwa sababu huo mwili uhalisia wake ni dunia hii na mavumbini unarudi. Lakini ile roho yako sasa, ile roho yako ndo ile siku ya hukumu ndo ita face judgment. Ina maana kwamba sisi kama tunataka kufanya mapenzi ya Mungu, tunataka kufikia lengo letu ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha yetu, lazima tufanye nini? Lazima tuongozwe na Roho wa Mungu. Maana kama vile tumesoma hapa kwenye Warumi 8:14, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kama hauongozwi na Roho wa Mungu, unaongozwa na mwili, unaongozwa na tamaa za mwili, wewe sio mwana wa Mungu. Biblia imetuambia. Kuna wakati mwingine unakuta mtu anasema kitu, oh, anajisemea tu. No, neno linasema hapa. Kama Biblia inasema kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wana Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu, ina maana wale ambao hawaongozwi na Roho wa Mungu sio wana wa Mungu. Basi ni uongo, si ndio uhalisia? Ina maana kwamba kama unaongozwa na Roho wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Na kama hauongozwi na Roho wa Mungu, wewe sio mwana wa Mungu. Nikisema hivyo watu wengine watasema niko muongo. Hapana, ndio Biblia inasema. Kama unaongozwa na tamaa za mwili, kama unaongozwa na mwili, kila kitu unachokifanya unaongozwa na mwili. Mwili ukikwambia tukana, unatukana. Mwili ukikwambia ukikwambia fanya hiki kibaya unakifanya. Mwili ukikwambia sirika unasirika. Mwili ukikwambia fanya hiki unafanya. Maana yake wewe sio mwana wa Mungu. Biblia imetuambia hivi kwamba unapoongozwa na Roho wa Mungu wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama hauongozwi na Roho wa Mungu, unakuwa mwana wa Mungu namna gani na wakati hauongozwi na Roho wake? Sijui kama tunaelewana. Ina maana kwamba unapotaka kuitwa mwana wa Mungu, lazima uongozwe na Roho wa Mungu. Kila unachokifanya hakikisha unaongozwa na Roho wa Mungu. Kabla hujafanya maamuzi, hakikisha kwamba Roho wa Mungu anasadiki, anasema ni sawa, ni sawa mwanangu, fanya. Niko na wewe, niko upande wako, usihofu na kusapoti. Samani. Haleluya. Ina maana kwamba mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu, huyo ndio mwana wa Mungu. Kabla hujafanya maamuzi, unauliza roho yako, hivi kikitu sababu Yesu aliishi duniani, si ndio? Yesu aliishi duniani na aliishi na wanadamu tu kama sisi. Na Yesu alipitia changamoto tu kama mwanadamu yeyote yule. Si kwamba aliishi maisha ya tofauti na watu wengine, hapana, aliishi tu kama sisi wanadamu na alipitia changamoto tu kama kawaida. Lakini Yesu hakufanya dhambi. Hakufanya dhambi. Hapa tunaelewa kwamba Mungu ana high expectations from us, kwa sababu Yesu alikuja ili awe mfano wetu. Hapa sasa mimi gisi niko ninasema, kila maamuzi ambayo naamua, kama unaongozwa na Roho wa Mungu, lazima ufikirie, hivi ingelikuwa ni Yesu kwenye nafasi yangu, angelifanya nini? Angelifanya nini? Ingelikuwa ni Yesu ambaye yuko kwenye sehemu yangu, maanake kama angelikuwa anapitia hiki kitu ambacho nakipitia, Yesu angefanya nini? Lazima tufikirie hilo jambo. Kila wakati unapofanya maamuzi au kila wakati unapofanya kitu, fikiria, ingelikuwa ni Yesu angefanya hivi ambavyo nimefanya. Unajua watu wako tofauti. Kuna mtu anaishi maisha anasema, mimi tu nataka kupata benefits ya kuwa Mkristo. I want to live in this world, but I just want to have the benefits of being a Christian, but I'm not looking for heaven. Mimi sitafuti mbingu, nataka tu ili niweze kupata zile benefits ambazo Mkristo anazipata. Unajua kila mtu ana malengo yake. Lakini sisi ambao tumemwamini Kristo na tunampenda Kristo, sisi ambao tumeamua kumfuata Kristo, tukasema tunataka tuongozwe na Roho wake kama vile tumesoma hapa. Unataka kuwa mwana wa Mungu, unataka uishi maisha matakatifu, kuna namna inakupasa kuishi. Lazima kwanza uongozwe na Roho wa Mungu. Unapoongozwa na Roho wa Mungu, lazima utawaliwe na yeye Roho wa Mungu akuongoze katika kila hatua. Unafikiria mara mbili mbili kabla ya kufanya maamuzi. Unasema mimi hapa hata kama ameniumiza, lakini kwa sababu mimi najua lengo langu ni kufika mbinguni, basi kuna jambo lazima nilifanye.
Kuna kitu ni lazima mimi nikifanye. Kuna namna inanipasa mimi nienende kulingana na vile umeitwa, kulingana na vile unataka kuishi na Mwenyezi Mungu. Watu wako tofauti. Kuna mtu unakuta anasema mimi huyo mtu kwa kweli mimi kabisa roho yangu sio kubwa sana kivile, kwa hiyo kumsamehe nipatie tu muda mpaka niwe niko sawa. Niwe niko sawa ndo nitafanya nini? Nitaweza kumsamehe. Lakini unasahau kwamba kuna namna mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu inambidi aishi. Kuna namna inampasa mtu ambaye amemkubali Kristo inampasa aishi. Kuitwa Mkristo sio tu kuitwa Mkristo. Kuna sacrifices lazima uzitoe. There are sacrifices you have to give in. Kama kitu chochote kile. Kwa mfano kama unaishi unafanya kazi kwenye company, kuna desturi, kuna sheria za company. Kama unataka kuendelea kwenye hiyo company, kuna vitu lazima uviheshimu kwenye hiyo company ili uendelee kuishi. Siku nalinganisha Ukristo na company, lakini niko ninatoa mfano. Kama wewe ni Mkristo, ujue kwamba sio kwamba tu kama wewe uko Mkristo unaishi na just how you want. Kuna namna Mungu anataka uishi ili uweze kufanya mapenzi yake. Kama wewe umeitwa na Mungu na umeitwa ili ufanye kazi za Mungu, kuna namna inakupasa wewe uishi. Huwezi kuishi vile unavyotaka wewe, lakini kuna desturi na kanuni ambazo Mungu ameziweka ili wewe uishi, ili wewe uwe qualified kuitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu Biblia hapa simetuambia kwamba naongozwa na Roho wa Mungu ndio mwana wa Mungu. Ina maana kwamba kuna namna inamstahili Mkristo kuishi. Kuna namna inamstahili mtu wa Mungu kuishi. Hauwezi kuishi jinsi unavyotaka, maana ukiishi unavyotaka hauwezi kumpendeza Roho wa Mungu. Hauwezi kumpendeza Roho wa Mungu kamwe. Kuna vitu Wakristo tunafanya vinaonekana ni ujinga. Kuna vitu Wakristo tunafanya tunaonekana hatueleweki. Tu sisi ni wajinga, tuna akili za kutosha. Lakini kuna kanuni na desturi kwa Mkristo inampasa aishi namna tofauti na watu wengine ili aweze kufikia viwango vya juu katika roho, katika ulimwengu wa rohoni. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kuna namna inakubidi uishi. Hauwezi kuishi jinsi unataka, hapana. Kuna namna inakubidi uishi ili uweze kukamilisha ama uweze kufikia jinsi vile Mungu anataka uishi. Kuna namna jinsi anataka uishi yeye Mwenyezi Mungu. Sio wewe kuamua mimi nitaishi hivi, nitafanya hivi. No, kama wewe ni mwana wa Mungu, kuna jinsi lazima uishi ili ule Roho wa Mungu azidi kukuongoza. Asante mama kwa kulike, asante sana, Mungu akubariki sana. Kuna namna inakupasa uishi. Hauwezi kuishi kiholela holela, hauwezi kuishi unavyotaka. Kuna kanuni na desturi ambazo zipo, unastahili wewe uishi ili uweze kufikia ile lengo, uweze kufikia pale ambapo Mungu amekuweka. Unajua kuna jinsi Mungu anataka uishi ili uweze kufikia vile vitu ambavyo Mungu amekuandalia. Lakini sisi Wakristo wengi tunakuwa tunabakia pale pale, hatuwezi kufika kwenye level nyingine, hatuwezi kufika viwango vingine kwa sababu sisi tumejijengea namna tunataka kuishi, lakini hatuendani na neno jinsi neno linatuambia, na ni shida kubwa sana. Kuna namna inatubidi tuishi. Kuna kanuni na desturi ambazo Mungu ameziweka ili sisi tuishi. Hatuishi vile tunavyovitaka, hapana. Kuna namna Roho wa Mungu anataka tuishi. Ukishaishi katika Roho, ukishaishi maisha ya kufikiria kwanza Mwenyezi Mungu kabla ya kufanya mawazo, kufanya maamuzi, utafika mbali sana, kwa sababu unaongozwa na Roho wa Mungu. Mungu anakutawala.
Mungu anakuongoza katika kila hatua, na tujue kwamba Mungu anajua kila kitu, anaelewa kila jambo, hakuna kinachomshinda, hakuna kitu asichokijua. Yeye anaona kila kitu. Haleluya! Yeye anaona kila kitu na anaelewa kila kitu. Hakuna kinachojificha mbele za Mwenyezi Mungu. Hata yale ambayo hatuyajui, hata yale ambayo hatuyaelewi, yeye Mwenyezi Mungu anayaelewa. Kwa hiyo tunapoongozwa na Roho wa Mungu, kuna namna tunaishi na kuna vile tunaweza kufikia, kwa sababu tumekubali kuongozwa na yeye Roho wa Mungu. Haleluya! Kuna namna inatupasa sisi kuishi ili tufikie lengo, ili tuweze kufikia pale ambapo Mungu ametuagiza tufike. Lakini shida ni pale hatutaki kufanya vile Mungu anataka sisi tufanye. Tunataka kuitwa Wakristo, lakini hatutaki kuongozwa na Roho wa Mungu. Hatutaki kuongozwa na Roho wa Mungu. Hapo ndo kwenye shida ipo. Hatutaki kuongozwa na Roho wa Mungu. Maana hapa tumesoma wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Usipoongozwa na Roho wa Mungu, utaingia kanisani, unaimba, unahubiri, unafanya kila kitu, lakini bado wewe ni mzinzi. Usipoongozwa na Roho wa Mungu, utabaki kanisani, unahubiri, unaimba, unafanya kila kitu, lakini bado wewe ni mchawi ndani ya kanisa, kwa sababu umekataa kuongozwa na Roho wa Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitaka. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitaka juu yako. Kuna jinsi Mungu anataka wewe uenende, na kama hauenendi jinsi Mungu anataka, ndipo pale ambapo unasema mimi ni Mkristo, mbona haya yananitokea? Mimi ni Mkristo, mbona hivi vinanitokea? Kwa sababu unaitwa Mkristo, lakini maisha yako hayafanani na mtu ambaye amemwamini Kristo, kwa sababu hutaki kuongozwa na Roho wa Mungu. Utakuwa Mkristo tu wa jina, utakuwa Mkristo wa jina tu. Kila kitu utakachokifanya hakiwezi kufanikiwa, maana unawadanganya wanadamu kwamba wewe ni Mkristo, lakini Mungu huwezi kumdanganya na shetani huwezi kumdanganya pia, maana naona hapo ndo kwenye hatari ipo jameni, hapo ndo kwenye hatari ipo. Tunadanganyana. Mimi ni Mkristo, haleluya, amen. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, mimi ni mwimbaji, mimi ni mhubiri, mimi ni nani, ni nani, ni nani. Vyeo vimejaa, una vyeo kabisa, tunavisikia, lakini maisha yako ya rohoni hayapendezi, hayapendezi kabisa, wala hayaendani na Mkristo. Ukiongea mtu, yani ukiongea tu maneno yanayotoka ndani ya kinywa chako, yanauma sana. Wewe ni Mkristo, lakini mienendo yako inatia aibu. Wewe ni Mkristo ndiyo, lakini maisha yako kabisa hayaendani kabisa, hayaendani na vile Mungu anataka wewe uenende. Maisha yako hayaendani na vile Mungu anataka uende. Tabia zako haziendani na kanuni za Mwenyezi Mungu. Kuna jinsi Mungu anataka wewe uishi. Kuna jinsi Mungu anataka wewe uishi. Maisha yako lazima yafanane na neno. Unaweza kuwadanganya wanadamu, ndiyo. Hata mchungaji wako unaweza kumdanganya, mme wako unaweza kumdanganya, mke wako unaweza kumdanganya, hata wazazi wako unaweza kuwadanganya kwamba wewe ni Mkristo, unampenda Yesu. Unaweza kabisa. Unaweza kuwadanganya wanadamu kama wewe ni Mkristo unampenda Yesu. Ni kweli ipo na inawezekana. Unaweza kuwadanganya, lakini kuna watu huwezi kuwadanganya. Mungu na shetani huwezi kuwadanganya kwamba wewe ni Mkristo, maana wao ni roho, wanaona vile vitu ambavyo hatuwezi kuviona katika hali ya mwili.
Utasema wewe ni Mkristo, ndio. Utaenda kanisani utaimba, utaenda kanisani utahubiri, ndio. Hivyo vyote utavifanya. Lakini ikifika wakati wa kunyanyasiwa na wachawi na shetani, hata kuogopa, maana wewe unasema ni Mkristo, lakini maisha yako hayaoneshi kwamba wewe ni Mkristo. Kwa nini? Haongozwi na Roho wa Mungu. Maana kuna vitu ambavyo Roho wa Mungu anataka uvifanye. Kuna jinsi Roho wa Mungu anataka uishi. Kuna kanuni na desturi ambazo Mungu ameziweka, inabidi wewe uzifuate. Lakini kama huzifuati, hauwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu, hauwezi kumpendeza Roho Mtakatifu. Kamwe hauwezi. Na kama hauwezi kumpendeza Roho wa Mungu, shetani unampendeza na unamfurahisha, na anaweza kukuchezea anavyotaka yeye. Ndio maana Wakristo wengi tunapitia vitu vingi. Tunaweza kusema ndiyo maisha ya Mkristo inabidi apitie majaribu, inabidi apitie vikwazo. Okay, inawezekana kama vile Ayubu alipitia changamoto, alipitia magumu, ni kweli. Alipitia mambo magumu sana, inaeleweka. Lakini maisha yako wewe, ukijiangalia jinsi unaenenda, ukiangalia jinsi unaishi kabisa, una uhakika wa kusema ya kwamba mimi hii ninayoipitia ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijaribu? Hapana, sio kweli. Kuna vitu unaweza kuvipitia, unasema hapa Mwenyezi Mungu tu anajaribu imani yangu. Ndiyo, inawezekana. Lakini maisha yako jinsi yalivyo, are you confident enough to say that this is God testing me? Are you confident enough kusema kwamba mimi hapa ni Mwenyezi Mungu tu ananijaribu? Ni vitu ambavyo wewe unavifanya maisha yako, you're not living a holy life. Hauishi maisha matakatifu. Ndio maana vitu vingine vinakutokea. Unapitia mambo makubwa mazito. Unaweza kusema Mungu ananijaribu, lakini ukiangalia maisha yako ni machafu sana. Unaonekana ni Mkristo kwa nje, lakini kwa ndani ni mchafu, mchafu sana. Mwenyezi Mungu hafurahishwi, hapendezwi na maisha yako. Usiwe unajifariji, hii naipitia ni Mungu tu ananijaribu. Inawezekana ni Mungu, lakini pia inawezekana ni wewe peke yako umeleta hayo majaribu. Unaishi namna gani? Maisha yako unayoyaishi ni namna gani? Mungu anapendezwa na maisha yako? Akikuangalia anapendezwa na wewe? Maana Ayubu alipitia changamoto, alipitia mambo mazito sana. Mimi nakuwaga nafikiria hata sijui kama kuna mtu aliwahi kupitia hayo mambo hapa, sijawahi kusikia. Lakini Ayubu, Mwenyezi Mungu alijivunia Ayubu, na hiyo ndo ilikuwa chanzo cha jaribu la nani? Jaribu la Ayubu. Hiyo ndo ilikuwa chanzo cha jaribu ya Ayubu, kwa sababu alikuwa ni mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamuuliza Shetani, unatoka wapi? Shetani akasema, natoka kuzurura zurura duniani, ulimwenguni. Mungu akamuuliza, umemuona mtumishi wangu ninayependezwa naye Ayubu? Sasa kusemesha ukweli jinsi maisha yako yalivyo, Mungu anaweza kusema hivyo juu yako? Anaweza kusema umemuona mtumishi wangu fulani, umemuona jinsi ni mkamilifu mbele zangu. Kama Mungu anaweza kusema hivyo juu ya maisha yako, basi hata ukipitia changamoto, na kufariji ndugu yangu, na kufariji kabisa. Shalom, shalom. Hi mama, how are you? Na kufariji sana. Kama unapitia changamoto sababu ya majaribu kwa sababu ya majaribu ya Mwenyezi Mungu, sababu umekamilika mbele za Mungu, Mungu anajivunia na wewe, nakwambia hongera sana. Lakini kama jaribu zako ni kwa sababu ya matendo yako maovu unayoyafanya wakati wanadamu hawakuoni, ole kwako, ole kwako ndugu yangu, kwa sababu nimeshasema hapo mwanzo, nikasema unaweza kumficha Mwenyezi Mungu, unaweza kumficha mwanadamu, unaweza kumficha Shetani, unaweza kumficha mwanadamu, mme wako, mke wako, watoto wako, wazazi wako, mchungaji wako, rafiki zako, majirani, unaweza kuwaficha. Unaweza kupretend wewe ni Mkristo, unampenda Yesu, unampenda Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwaficha wanadamu wanaoona vitu kwa macho ya mwili, lakini huwezi kumficha Mwenyezi Mungu na shetani, maana wao ni roho, wanaviona vitu vinavyojificha, wanaviona. Ndiyo maana inakuwa hatari sana kupretend kuwa mtumishi wa Mungu na wakati sivyo ilivyo. Na mtu kama huo anafika hata wakati wa kufa, wakati wa kutoweka duniani, bado yuko kwenye dhambi, maana hakuna mtu atamshauri. Si watu wanapomuona wanamuona ni mtumishi wa Mungu? Si watu wanapomuona wanamuona yeye anakamilika, lakini maisha yake kiukweli hayaendani na neno kabisa, hata kidogo. Hayaendani na neno hata kidogo. Yaani maisha yake ya ndani ni vurugu, ni ovyo, haendani na neno, haendani na neno. Ndiyo maana Wakristo wengi tunapitia mambo magumu kwa sababu tunachanganya mambo, tunachanganya mambo. Tumeamua kuwa Wakristo lakini maisha yetu ni yani, unajua neno linasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, naona ni sura yake ya 3 au ya 2, kama si, labda nimejidanganya. Panasema ya kwamba kwa sababu wewe hutaki kuwa moto wala baridi, yaani wewe unataka kuwa vuguvugu, mimi nitakutapika kabisa. Ndivyo neno linasema. Unapotaka kuchanganya mambo, unataka kuchanganya mambo ya Mungu na ya shetani, unataka kuwa huku na kule, unataka kuwa hapa na hapa, yaani wewe ni mtu wa vurugu tu. Unapotaka kujichanganya, kamwe hauwezi kupata matunda, hauwezi kupata yale ambayo Mungu amekuandalia. Haiwezekani kamwe. Hauwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu wakati unaishi maisha ya vuguvugu. Hauwezi kamwe, hauwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana lazima Mkristo ufanye maamuzi ya kuongozwa na Roho wa Mungu. Unapoongozwa na Roho wa Mungu kabisa, hapo lazima hata matunda yako tutaona, hata katika kuongea kwako tutaona huyu ni Mkristo kabisa, huyu ni mtu anampenda Mungu, huyu ana hofu ya Mungu, huyu ana hofu ya Mungu kabisa, anampenda Mungu. Ndugu zangu, kiukweli, kusemesha ukweli, tufanye maamuzi ya kuishi maisha ambayo yanamletea Mungu tukufu, ili tupate kile kibali cha kuitwa wana wa Mungu. Maana kama hauongozwi na Roho wa Mungu, wewe sio mwana wa Mungu. Unajidanganya. Kama hauongozwi na Roho wa Mungu, kamwe wewe sio mwana wa Mungu. Lazima uongozwe na Roho wa Mungu, ndipo utakapoitwa mwana wa Mungu. Hapo ndipo utaitwa mwana wa Mungu. Unapoongozwa na Roho wa Mungu, matunda yako tutayaona. Ukiongea tutakuelewa. Yaani kila kitu utakachokifanya tutaelewa kwamba huyu ni mtoto wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu kabisa, kwa sababu matunda yako yatadhihirisha wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo tubadilike wapendwa, tubadilike, tubadilike, tubadilishe tabia zetu, tuenende kulingana na mapenzi ya Mungu. Tukifikiria tuongozwe na Roho wa Mungu, tukinena tuongozwe na Roho wa Mungu. Tunapoongozwa na Roho wa Mungu tutafika mbali sana. Tukiongozwa na Roho wa Mungu tutafikia malengo. Lazima tutafikia malengo. Lazima tutafikia malengo. Tunapoongozwa na Roho wa Mungu tutafikia malengo. Kila utakachokifanya lazima tutafika mbali. Lazima tutafika mbali. Haleluya.
Tunakaribia kumaliza. Tunataka tusome Mathayo sura ya 16, Mathayo 16 mstari wa 14. Tutasoma kwa jina la Yesu. Wakamjibu, wengine wanasema kuwa ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Yesu akawauliza, na nyinyi je, mnasema mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yeyote aliyekufunulia jambo hili ila Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala nguvu za kifo hazitaweza kulishinda. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Kila utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni, kila utakachofungua duniani kitafunguliwa pia mbinguni. Kisha akawaonya wanafunzi wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Haleluya. Tunaelewa kwamba kipindi Yesu alikuja duniani, alipokuwa anasema yeye ni nani, kuna wengine walikuwa hawakubali, wengine wanakubali. Lakini kabla ya hayo yote, kwa sababu Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Samahani sana. Give me a second please. Samahani, naomba dakika moja tu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Kama vile tumeelewa, samahani sana, mtoto alikuwa analia. Kama vile tunaelewa, tumejifunza. Wakati Yesu alitoka mbinguni, Wakati Yesu alitoka mbinguni alikuja. Kuna wengine kama tuseme kwa mfano Yohana. Yohana alikuwa akisema kwamba kuna mtu anakuja, kuna Mesia anakuja. Kiufupi alikuwa akiwataarifu watu kuhusu ujio wa Yesu Kristo. Lakini kipindi alikuwa anasema hivyo, watu wengine walikuwa hawaelewi na watu wengine walikuwa hawaamini kabisa. Sasa kwa sababu alikuwa anasikia mambo huku na kule, kama vile mwanadamu yeyote, unakuta watu wanakusema hivi na hivi, watu wanasema vitu mbalimbali kukuhusu. Hata Yesu alikuwa akisema mengi, wengine wanasema huyu ni nabii wa uongo, huyu ni nini. Watu walikuwa wanasema maneno mengi, lakini Yesu akawauliza, sasa watu wanasema nini kuhusu mimi huko nje? Maana mimi kuna vitu vingine sivijui. Yaani watu wanasema nini kuhusu mimi huko nje? Wanasema mimi ni nani? Yesu anawauliza mitume wake. Sasa wengine wakaanza kusema, wengine wanasema wewe ni wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii. Sasa Yesu akawauliza, sasa hao watu wanasema hayo mambo, sasa nyinyi mnasema mimi ni nani? Nyinyi vile tumetembea kwa pamoja, mmeniona mimi jinsi mmeniona, kabla sijasema chochote, sijawaambia mimi ni nani. Nyinyi mnaona mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Yesu akamjibu, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yeyote aliyekufunulia jambo hili ila Baba yangu aliye mbinguni. Tumeelewa nini hapo? Tumeelewa nini hapo jameni? Ina maana kwamba Petro, ndiyo Petro inawezekana alikuwa amesoma sana, alikuwa na elimu, alikuwa na madigrii na madigrii na vitu vingine vingi siwezi kuvisema. Lakini Yesu akamwambia Petro, haujafunuliwa na mwanadamu, haujafunuliwa na akili za kibinadamu. Wewe hili sio mwanadamu angekufunulia, wala hakuna binadamu angeweza kukufunulia. Lakini umepata kibali na neema mbele za Mwenyezi Mungu, ni Mungu kakufunulia haya mambo. Ina maana nini jameni? Ina maana kwamba kuna vitu vingine unaweza kuvifanya kwa sababu una Roho wa Mungu ndani yako. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, ukipata kibali mbele za Mwenyezi Mungu, kuna vitu unaweza kuvielewa, kuna vitu unaweza kuvifafanua, kuna vitu vingine unavifanya hata watu wengine wanaanza kusema huyu ameenda kwa Freemason, huyu si jambo la kawaida. Ina maana kwamba kuna vitu vingine unavifanya. Kwa nini? Kwa sababu una Roho wa Mungu ndani yako. Roho wa Mungu anakufunulia yale ambayo elimu haiwezi kukufunulia. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Yaani ukiwa na Roho wa Mungu, unapoongozwa na Roho wa Mungu, kuna vitu vingine unaweza kuvifanya, watu wanabaki wanashangaa, wanabaki midomo wazi, hawawezi kukuelewa. Wakikufafanua, wengine wanasema wewe ni mchawi, kwa sababu wamekujaribu, wameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine Roho wa Mungu anakufunulia vile ambavyo wanakufanyia ama wanakupangilia wewe. Sasa unakwenda kwenye maombi, unaomba na kupambanua yale mambo yao, ile mitego waliokutegea unaibomoa na kuiharibu, ile mitego waliokutegea unaitega juu ya maisha yao, kwa sababu una Roho wa Mungu anayeweza kukufafanulia yale ambayo huwezi kuyajua wala huwezi kuyaelewa katika akili za kibinadamu. Mimi nawaambia kwamba mwanadamu kuna vitu hawezi. Mwanadamu akitembea katika mwili yuko na limitation. Unapoishi katika maisha ya mwilini sana, Unakuwa na limitation. Unapoishi maisha ya mwilini kila wakati, unakuwa na mpaka. Kuna vitu hauwezi kuvifikia kwa sababu unatembea katika mwili. Kila wakati wewe unafikiria mambo ya kimwili. Hauwezi kamwe kufikia viwango vya juu wakati umeamua kuishi maisha ya mwilini. Kama vile tumeona hapa, haya Petro aliyefunuliwa sio mwanadamu aliyemfunulia, wala sio akili ambayo ameenda kutafuta kwenye masomo, si kwamba alienda kwenye college ili aweze kufafanuliwa hayo mambo, lakini Roho wa Mungu alipata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu akamfunulia Yesu ni nani. Yesu ni nani? Kuna maisha lazima uyaishi ili uweze kufikia viwango vya juu, mpaka watu wakikuangalia wanakushangaa, mpaka watu wakisikia maneno yako hawakuelewi, wakikutafuta hawakupati, wakipanga mipango yao wanaona bado unasimama, kwa sababu umeamua kuishi maisha ya rohoni, uweze kuona vitu vya ndani, vile vitu ambavyo mwanadamu hawezi kukuonesha unaviona, wakati vitu mama yako wala baba yako wala mume wako hawezi kukusaidia, Mungu anakusaidia, unaviona tu kwa sababu umekubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Kuna maisha lazima uyaishi ili ufike viwango. Kama unatamani kufika viwango, lazima ukubali Roho wa Mungu akuongoze. Usiongozwe na mwili, hapana. Ukiongozwa na hisia zako, hautafikia malengo, hautafikia vile vitu ambavyo ameviandaa kwa ajili yako. Haiwezekani. Lazima uweze kufanya maamuzi ya kusema mimi ninataka nifike viwango, nataka nifike mahali. Kuna vitu lazima niviache, kuna mambo lazima niachane nayo ili niweze kusikia sauti ya Mungu ikiongea na mimi. Mungu atusaidie sana. Kama tumeamua kuongozwa na Mungu, kuna mahali tutafika, kuna vitu tutaviona, kuna vitu tutaviona unapoongozwa na Roho wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba kabla sijafanya kitu duniani, Mwenyezi Mungu anasema kabla sijafanya kitu duniani lazima nifunulie watu wangu. Kwa hiyo wewe kama umeamua kuongozwa na Roho wa Mungu, umekubali kufanya mapenzi ya Mungu, Mungu atafanya kitu bila kukuhusisha. Mungu atafanya kitu bila kukwambia. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Lazima Mungu atakujulisha, mwanangu, nataka nifanye hivi. Tunajua hii yaliyotokea kule Sodoma na Gomora, yaliyotokea kule Sodoma na Gomora, si tunaelewa? Kule Sodoma na Gomora Mungu alifanya nini? Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora. Lakini kabla ya kufanya hayo mambo, Mungu alienda akazungumza na nani? Na Ibrahimu. Akaenda kujadiliana na Ibrahimu. Ibrahimu rafiki yangu, mimi ninaenda kule, nataka niende kuangamiza Sodoma na Gomora, dhambi zimezidi. Mimi nataka niwaonyeshe benefits ya kuwa mtumishi wa Mungu, ya kuwa mtu wa Mungu, ya kuwa mtu anayempenda Mungu. Kuna vitu na kuna control unakuwa nayo kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu katika kweli. Ilitokea nini? Ibrahimu akamuuliza, hey, unaenda kuangamiza Sodoma na Gomora? Hey, naenda kuiangamiza, dhambi zimezidi kule. Sasa Ibrahimu akauliza, sasa Mungu, unaenda kuangamiza, Kule nina mtoto wangu kule, mtoto wangu yuko pale. Yaani mtoto wa kaka yake mkubwa alikuwa kule, ambaye ni Loti. Akamuuliza, sasa utaiangamiza yote kweli? Ndiyo, naenda kuiangamiza. Sasa Ibrahimu akasema, sasa unaonaje kama ukikutana kuna watu wangapi hawakutenda dhambi, utaiangamiza yote kweli? Utaangamiza watu waaminifu na wabaya kwa pamoja? Akasema hapana, nikikuta hao tu nitaacha, sitaiangamiza yote. Akakuwa na negotiate na akakuwa na negotiate na Mungu kuhusu kuangamiza Sodoma na Gomora. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mkamilifu mbele za Mwenyezi Mungu, alikuwa na kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Lazima uwe na kiu ya kuishi maisha. Oh. Akasema Mungu, unaonaje ikiwa ni wangapi? Unaonaje ikiwa ni hawa, ikiwa ni wadogo na mpaka kafikia kama ni sikumbuki idadi, lakini walikuwa ni watu wadogo sana. Akasema hawa watu nimesema, nadhani hawa watu wataonekana katika nchi nzima. Sasa kipindi alienda akakuta kabisa hawapo. Hawapo. Lakini walichokifanya malaika wakawaondoa, akaondoa Loti na familia yake yote, akawaondoa kule, akawapeleka. Akawapatia sharti moja, msigeuke nyuma. Wakati tutakapoteketeza Sodoma na Gomora, hakuna mtu kugeuka nyuma. Ninataka kusema nini? Unapoishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, unapoishi maisha makamilifu, unakuwa na kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Unapoishi maisha unakubali Roho wa Mungu akuongoze, kuna namna unapata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini lazima ukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Unapoongozwa na Roho, unajua kuna watu wengine wanadhani kwamba kuwa Mkristo ni kuwa mshamba. Mnajidanganya sana. Mnajidanganya sana. Unapoongozwa na Roho wa Mungu, kuna vitu unavibadilisha, kuna vitu unavigeuza. Yaani wewe unakuwa mmojawapo wa wale ambao wana control ulimwengu, kwa sababu unafanya kazi pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kufanya maamuzi na yanatoweka, yanatokea, samani, yanatokea kwa sababu kuna namna umekubali kuishi na Mwenyezi Mungu. Mungu anataka watu ambao anaweza kufanya kazi na wao, lakini lazima uishi maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Lazima kuna namna inakupasa uishi. Hauwezi kuishi unajichanganya na dhambi, unajichanganya na mambo ya ulimwengu, halafu sema eti Mwenyezi Mungu atakutumikisha. Haiwezekani. Kuna namna inakupasa kuishi. Unajua Wakristo na wapagani tofauti yetu ni kwamba tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunamkubali Mwenyezi Mungu, na wakati sisi tunaomba tunasamehewa kwa sababu tumepata kile kibali mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ametuamini na Mungu ametukubali. Kwa hiyo tunapata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nina wa challenge siku ya leo. I challenge each and every one of you. Tujitahidi sana tuongozwe na Roho wa Mungu ili tuweze kugeuza vitu. Tukiomba tu Mungu anasikia maombi yetu. Tukiombea ndoa zetu Mungu anasikia. Tukiombea watoto wetu Mungu anasikia. Tukifanya hivi, tukiomba hivi na vile, Mungu anasikia. Tunaona vitu ambavyo vinakaribia kutokea kabla havijatokea. Tutakuwa watu wakubwa sana.
Tutakuwa watu ambao tutageuza mambo, tutageuza mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa rohoni, kuharibu familia zetu, kuharibu watoto wetu, kuharibu maisha yetu. Tutaviona kabla havijatokea. Mama anastahili kuwa mwombaji. Mama anastahili kuwa mtu ambaye anamtafuta Mwenyezi Mungu kila itwapo leo. Kwa hiyo mimi nawa challenge ndugu zangu, nawa challenge kabisa, nawa challenge. Tumtafute Mungu, tutafute uso wa Mungu, tutafute Mungu, tujue kile ambacho anakisema juu ya familia zetu, anakisema juu ya watoto wetu, anakisema juu ya wame zetu. Unajua, unapomsogelea Mungu, you become God's friend, best friend. He tells you everything that's going on. He tells you. Anakuambia hata kabla havijatokea, ili ujue jinsi ya kuomba. Ili ujue jinsi ya kuomba. Tusikuwe wadhaifu wa kuomba, tusikuwe wazembe wa kuomba. Tumtafute Mungu, tutafute uso wa Mungu. Tutafanya vitu vinaharibika, mipango ya ibilisi na inaharibika kwa sababu yetu sisi. Kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo na wa challenge. I challenge all of you. Tusiwe Wakristo wa jina tu. Tusikuwe Wakristo wa jina tu, hapana. Ni lazima tusimame. Tusimame, tusimame, tufanye mambo makubwa. Tufanye vile vitu ambavyo hatungeweza kuvifanya katika hali ya kawaida. Vile vitu ambavyo hatungeweza kuvifanya katika hali ya kawaida tuweze kuvifanya. Maana neno la Mungu linasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Haya yote tumeyasema, haya yote tumeyasikia, lakini sasa zaidi ya yote tujue ya kwamba tunayaweza yote tukiongozwa na Mungu. Hatuwezi kitu bila Mungu. Hatuwezi chochote bila Mungu. Ndiyo maana baada ya kuomba chochote, kabla ya kuomba kitu chochote, lazima uombe msamaha, ujitengeneze mbele za Mungu ili upate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Na kama unataka kuishi maisha ambayo yako na yani uishi maisha ambayo yako na nguvu, ama maombi yako yanakuwa na nguvu. Unapokosea, usisubiri jioni usiku ndo utubu unapoenda kulala. Hapana. Kila mwanadamu anafanya dhambi, ni kawaida. Tuko katika dunia, hakuna mkamilifu. Hapana. Kila mtu ni mkosefu, kila mtu anakosea, hakuna mkamilifu. Lakini unapokosea usisubiri jioni, usiku unapoenda kulala njoo utubu. Hapana. Pale pale unapofanya dhambi, tubu. Pale pale unapofanya dhambi, tubu, tengeneza. Unapoishi maisha ya hivyo, unakuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ambayo Mungu anayapenda, kwa sababu unapotubu unakubalika mbele za Mungu, unakubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana nyinyi wote ambao mmenisikiliza siku ya leo. Mungu awabariki sana. Mmechukua muda wenu kunisikiliza. Hapa kuna watu wengi wanaenda live mambo tofauti tofauti, lakini mkachukua muda na kunisikiliza mimi. I don't take it for granted. I want you to know that. I don't take it for granted. I appreciate your time. I do. I do appreciate your time. Yaani Mungu awabariki kwa muda wenu kunisikiliza. Mungu awabariki sana kwa kulike na kushare na watu wengine. Yaani mmefanya kazi ya kuhubiri pamoja na mimi, kwa sababu mmeweza kualika wengine ili waweze ili aweze kusikia kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yake. Asante sana mama. Mungu akubariki sana.
Na nakushukuru sana jinsi umejitahidi kulike na kushare. Mungu akubariki sana. Yaani Mungu akubariki sana kabisa mama. Mungu akubariki. Akubariki, akuzidishie maradufu na ule moyo wa kusikiliza Mungu azidi kukuzidishia. Yaani ile kiu ya kusikiliza neno na kuombea Mungu akupe kabisa. Mungu akubariki. Na wale wengine wote ambao mmenisikiliza, wengine wametoka, watu wanakuwa na mambo tofauti tofauti ya kufanya, lakini kwa wale wote ambao wamenisikiliza, Mungu awabariki sana, na imani ya kwamba tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja. Kila ninapopata neno nakuja hapa live, tunachangia, tunabarikiwa sisi wote kwa pamoja. Yes, I know that we are going to be blessed together. Na ninataka tu niwajulishe hii live, hizi live ambazo nakuwa nazifanya, niko na YouTube channel ambayo nakuwa naziposti. Yaani tunapomaliza live nazi download alafu naziweka kwenye YouTube. Kwa yule ambaye hakupata muda wa kusikiliza mahubiri yote, anaenda pale anasikiliza. Kwa hiyo inakuwa vizuri sana zaidi. Kwa yule ambaye anataka kusikiliza the whole sermon, jinsi ni mahubiri yote ya leo, ukiwa unataka kusikiliza mahubiri yote ambayo yote ambayo yani the whole sermon, unaweza kwenda pale YouTube unasikiliza sermon yote. Yani hapa tu nikitoka live na nani yote na download alafu naiweka pale kwa YouTube. YouTube yangu inaitwa Ashley Mechack. Ukienda pale YouTube unaikuta yote kabisa. Yani sitoi chochote kile, kuanzia kwa nyimbo za wokovu mpaka kwa kuomba na mahubiri yote unaikuta pale kwenye YouTube. Yani hapa tu nikitoka naiweka pale. Ukitaka kusikiliza mahubiri yote tu naenda pale kwenye YouTube unasikiliza. Na imani kwamba utabarikiwa, kwa sababu unajua kuna vitu vingine hauwezi kuvisema kulingana na akili yako, kwa sababu sisi wote kuna namna jinsi Mungu ametuumba na kila mtu ana upungufu wake. Kila mtu ana upungufu, hakuna mkamilifu. Lakini kuna wakati mwingine unasema neno hata na unabarikiwa. Mimi kwa mfano mahubiri ya jana yamenibariki, hata leo nilikuwa nasikiliza nabarikiwa, na ni mimi nilikuwa nazungumza. Kwa hiyo unapopata muda tu unaenda pale kwenye YouTube unasikiliza, kama uko unaosha vyombo, unapiga, unafanya nini, unasikiliza tu, unabarikiwa pamoja na mimi. Kwa hiyo inakuwa vyema hata unapofanya vitu vyako unasikiliza neno, hata kama sio neno ambalo mimi nimelihubiri. Unajua kama unataka kugrow katika maisha ya kiroho, kuna jinsi lazima uishi maisha yako. You have to have some type of discipline every single day. Lazima uwe na discipline ili uweze kufanya nini? Kuweza kufikia viwango katika maisha yako ya rohoni. Kuna vitu lazima uviache na kuna vitu lazima uachane navyo kabisa. Kwa hiyo kama unataka kuweza if you want to grow in the spirit, my advice to you based on the things I know, au kwa vile ambavyo mimi nimeviona, kama unataka kukomaa katika ulimwengu katika maisha ya rohoni, lazima uweze kucontrol vitu ambavyo unavisikiliza, lazima uweze kucontrol vitu ambavyo unaviangalia, kwa sababu vitu ambavyo unaviangalia na unavisikia vinakuwa na big, big part in your life. Unapospendi muda wako kuangalia vitu ambavyo havina maana, havina faida katika maisha yako ya rohoni, unaweza kusema kwamba mimi siko nafanya dhambi. Ndiyo, inawezekana usiwe unafanya dhambi, lakini zile nguvu za rohoni, zile nguvu za maombi, zile nguvu za kutafuta uso wa Mungu, zile nguvu za kusoma neno zinaenda zinapungua pole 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 pole, mpaka unakuja kusema sasa, kwani kusoma neno ni lazima? Kwani kusoma neno ni lazima? Sio lazima. Ni hata Jumapili tutasikia neno, tutabarikiwa. Hivyo ndo jinsi shetani anafanya mambo, anaenda polepole, kwa sababu akija na kukupeleka tu na kuondoa kwenye mstari, utasema hapa nimepotea. Lakini anaenda polepole, anakuchukua polepole, anakuchukua pole mpaka unakuja kukuta yani umepotea, umepotea, Umepoteza mwelekeo. Kwa hiyo ndio maana inakuwa muhimu, lazima ucontrol vitu unavyoviangalia. Inawezekana vinaonekana kuwa ni vitu vya kawaida. Oh, niko naangalia tu vitu vya kuchekesha, ni kawaida. Unaweza kuviona ni vitu vya kawaida. Lakini shetani yeye ni mwerevu sana. Ndio Biblia inatuambia jameni. Biblia inatuambia kwamba shetani ni mwerevu sana. Hawezi kuja tu na kukuondoa tu uje uangalie mambo ya dunia ya ulimwengu. Toka kwenye mambo ya hawezi kufanya hivyo sababu anajua akifanya hivyo utamgundua. Kwa hiyo anakukokota polepole, unasikia vitu vya kuchekesha, unasikiliza tu vitu vya kawaida, unaenda kwenye mamovies, unapoteza muda wako masaa matatu manne unaangalia movie mpaka unakuja kupotea. Ile hamu ya kusoma neno inaisha yote. Ile hamu ya kusoma neno yote inaenda kabisa. Ile hamu ya kuomba yote inaenda kabisa. Yaani unakuwa ni mtu tu wa uko tu hivyo. Yaani upo upo tu. Kwa sababu ya nini? Umechukua muda wako kuangalia vitu ambavyo havina manufaa katika ulimwengu wa rohoni. Havina manufaa kwa roho yako. Havina. Ndio maana niko ninawaambia kwamba kama unataka kukomaa kiroho, lazima ucontrol vitu unavyoviangalia, lazima ucontrol vitu unavyovisikiliza, ili uweze kufanya nini? Uweze kufikia vile viwango unavyotamani. Maana kupitia kusikiliza neno, kila kitu ambacho unakisikiliza unaweza kusema kwamba hakiwezi kukubadilisha, but I can guarantee you, unapokisikiliza kila wakati kinaleta imani tofauti ndani yako, kinaleta imani ambayo hukuwazia. Ndio maana lazima uweze kucontrol vitu unavyovisikiliza, unavyoviangalia. Lazima uweze kuwa na ile nguvu ya kuweza kuchambua mambo. Hiki, huyu mhubiri mimi siwezi kumsikiliza kwa sababu hivi vitu anavyovihubiri haviendani na neno. Unasema, ninamsikiliza tu, ninapoteza tu muda wangu, haina shida tu, niko ninaosha vyombo, niko nasoma, niko napiga, napoteza tu muda ili siku ziende, ili masaa yaende. Hapana. Unaposikiliza vitu visivyo na maana kwenye roho yako, haviwezi kukusaidia, vitakuharibu. Ndio maana sio kila mhubiri unamsikiliza. Sio kila mtu unamsikiliza, sio kila mtu unampatia nafasi ya kumsikiliza. Maana unaposikiliza kila mtu, kuna uwezekano mtu mmoja kaja na karibu imani yako kabisa, yaani imani yako ikapotoka kabisa, kwa sababu umepatia vitu nafasi ambavyo hukustahili kuvipatia nafasi. Kwa hiyo Mungu apate kuwabariki sana, na ninawaombea kwa Mungu ili Mungu aweze kuwainua viwango, ili Mungu aweze kuwaimarisha. Na na imani mnaonisikiliza wengi ni wamama, au mnatarajia kuwa mama, au mnaweza kuwa miaka ambayo inakuja huko baadaye unaweza kuwa mama. Fikiria juu ya generation yako inayokuja. Lazima uwe muombaji. Lazima uwe mtu ambaye ni muombaji. Kama hautegemei hilizi, kama hautegemei waganga wa kienyeji, kama hautegemei uchawi, sasa we unamtegemea nani? Yaani huvitegemei hivyo vitu vyote na Mungu mtegemee. We uko kwenye hatari sana. Uko kwenye hatari sana. Lazima uwe mtu ambaye yuko kwenye magoti akiombea familia yake, akiombea ndoa yake, akiombea watoto wake. Kuomba sio ujinga. Kuomba sio ujinga jameni. Kuomba sio ujinga. Angalia vitu unavyovisikiliza, angalia vitu unavyoviangalia kila siku. Hivyo vitu vina impact ndani ya maisha yako. Na usiposimama vizuri, ndio maana utakuta vitu vingine vinaharibika, kwa sababu mama ni mtu wa maana sana katika familia. Kwa hiyo lazima uwe muombaji. Lazima uwe muombaji. Lazima uwe mtu ambaye anatafuta uso wa Mungu juu ya familia yake. Haleluya.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kama vile nimesema, haya mahubiri ambayo nimehubiri leo yatakuwa kwenye YouTube leo leo, kama unataka kusikiliza. Yani hapa I think nimekuwa hapa zaidi ya saa moja, kwa hiyo kuna mengi nimeongea ambayo ukienda kuyasikiliza yanaweza kukusaidia kwa namna moja wala nyingine. Kwa hiyo kama utahitaji kusikiliza haya mahubiri, yani mahubiri yote ambayo nitakuwa nahubiri hapa nitakuwa naweka kwenye YouTube. Kama unatamani kusikiliza, unaenda pale unasikiliza, unabarikiwa pamoja na mimi. Kwa hiyo Mungu tu awabariki sana, ninawapenda sana watu wa Mungu, ninawapenda sana, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu apate kuwabariki, Mungu apate kuwainua, Mungu apate kuwainua viwango. Hello mami, how are you? You always coming late mama, why? Yaani mimi ninataka niondoke na ndo unakuja kwa kweli. Nadhani kwamba tumesikilizana, tumeelewana. Kwa hiyo mahubiri ukitaka kuyasikiliza yote unaenda pale YouTube unasikiliza, unabarikiwa pamoja na mimi. Haleluya, haleluya. Sijui kama kuna mtu ana swali kabla sijaondoka. Kama una swali unaweza kuuliza. Yes, I'll be going live every day now. I'll be going live every day. But the time varies because sometimes I'm here, sometimes I'm at the store. So it just very depends. But of course, it's going to be between 11 and 5. So kama unapenda kunisikiliza, kusikiliza neno la Mungu, unajiunga pamoja na mimi. Kama kuna mtu ambaye ana swali, unaweza kujiunga na mimi, unaweza kuuliza swali lako, niko hapa kujibu. Niko na dakika chache alafu ninaondoka. Yes, thank you so much. And also this sermon is also going to be on YouTube. My YouTube channel is Ashley Mechack. Unaenda pale unasikiliza hata mahubiri ya jana yako pale. Kama umekuja umechelewa, unaenda tu pale unasikiliza, unabarikiwa pamoja na mimi. Kama kuna mtu ana swali unaweza kuuliza, hata kama unapenda kupanda hapa kwenye live unaweza kupanda, unauliza, alafu nitamaliza. Kama unatamani kuongea chochote kile, wala kama upendi kwenda live na mimi, unaweza kuandika tu hapo chini, alafu nimalize na mahubiri ya leo. Nataka niimbe nyimbo moja katika kitabu cha Tenzi, Tenzi za Rohoni 38. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa sema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeaje leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zikuitapo, ewe kijana njoo.
Na furaha tutaiona yoyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Tutaomba tumalize kwa maombi. Haleluya. Asante Bwana Yesu, tunashukuru kwa jambo hili ambalo umelikamilisha. Asante kwa kibali, asante kwa pumzi, asante kwa fadhili zako na huruma zako Bwana. Si jambo la kawaida, hatuchukulii kawaida kabisa. Ninakushukuru Bwana wangu na Mwokozi wangu. Nakushukuru mzee wa siku, unayetujalia maisha yetu, unayetulinda na kutupigania kila itwapo leo. Sifa zikurudilie Mtakatifu wa Israeli. Mwenyezi Mungu, neno hili tumelisikia, wengi wamelisikia. Bwana, nakuomba neno hili ambalo tumelisikia likae ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kubadilika na tuweze kuongozwa na Roho wako, kama vile tumesoma Warumi 8:14 kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Asiyeongozwa na Roho wa Mungu sio mwana wako. Baba, tusaidie, tufundishe Bwana kuongozwa na Roho wako katika maisha yetu ya kila leo, ya kila asubuhi, ya kila mchana. Bwana, utuongoze ili tuongozwe na Roho wako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa. Sifa zikurudilie siku zote za maisha yetu. Mwenyezi Mungu, utusaidie tuishi maisha kulingana na mapenzi yako, tuwe kielelezo kwa wengine, tuwe mfano bora kwa wengine, tuwe mfano bora kwa watoto wetu, kwa waume zetu. Bwana, utusaidie, tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa ibada ya leo mpaka hivi tumefika tamati. Mungu awabariki sana kwa wale ambao wamejiunga pamoja na mimi. Yaani Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana, ninawaombea kwa Mungu. Mungu azidi kuwainua viwango. Mungu azidi kuwafikisha viwango pale ambapo mnahitaji mwaka huu. Mungu awatendee kila hitaji la mioyo yenu, Mungu apate kuwatimizia. Kwa hiyo Mungu awabariki, ninawapenda na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Shalom, shalom.